Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo nyumbani kwa mama yetu, mama wa Hadija bana. Huyu ni mama ambaye kidogo ana mambo mengi sana, na ndio maana kila siku tupo naye bega kwa bega tukitaka kujua nini kinachoendelea. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Habari ya maisha?
Safi.
Habari ya siku mbili tatu hizi?
Poa poa.
Umetumisi?
So sana mtangazaji.
Siku hizi hatupigiani hata simu bana. Sijui kama mama nani amekuchoka au vipi?
Mama nani?
Mama Hassan.
Hajanichoka.
Hamjachokana?
Hatujachokana.
Mnaishi wote bado? Okay, twende direct kwenye issue ambayo imetuleta hapa Mama Hadija. Juzi kati kulikuwa na mzozano, mgogoro wa Mama Hasani pamoja na mwanae Hasani. Na huo mgogoro ulifanyikia hapa nyumbani kwako. Hasani alikuwa na malalamiko makubwa sana ambayo kidogo yalikuwa yana uzito wake. Japokuwa mama yake alichukulia simple na aliamua kumfukuza. Ilifikia hatua mpaka walizozana kwa kweli, yani haikuleta picha nzuri, lakini aliyeamua ugomvi alikuwa ni mwanao, lakini mwanao pia naye hakueleweka yuko upande upi. Sasa tunataka kujua hizo taarifa za huo mgogoro wa Hasani na mama yake ulizipata?
Kiukweli mi hizo taarifa nimezipata. Ila hizo tuhuma zinazofika hapo kwamba sijui nini huyo mtoto wake kwamba yupo huku ndani kwangu, kiukweli hilo analikosea. Humu ndani kwangu ni kweupe, hakuna kitu chochote. Yeye tu Hasani labda anavyohisi, labda tulivyo mama yake alivyokuwa anaishi hapa nyumbani kwangu, anahisi labda ndo amemleta hapa. Hakuna chochote kinachoendelea.
Na wakati huo hayo yote yanatokea, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa katika harakati zangu za kibiashara. Nilikuwa nafuatilia mambo yangu ya kibiashara yanaendaje, ndo kurudi na kuja kupata hiyo habari kwamba Hasani kaja hapa kabwata, kaongea, kagombana na mama yake mpaka kumfukuza. Ndo Hadija akaniambia, "Mama, mimi nimegombelezea, lakini sielewi kwa sababu gani. Kama anasemea huyo mtoto mbona sisi hatunaye humu ndani? Mpaka anasema mtoto mjukuu wake sijui mtoto yuko humu ndani." Ndio ninachoshangaa mimi mwenyewe kwa nini anafanya hivyo Hasani.
Okay. Kwa bahati mbaya wewe haukuwepo. Hatujui kama ni kweli haukuwepo, lakini tuanze hapo hapo kutokuwepo kwako wewe. Matukio mengi yanayotokea hapa nyumbani wewe huwa haupo. Ni kweli huwa haupo au ndo ile story kwamba mama Hadija huwa anajificha? Ni kweli huwa unajificha?
Najificha namficha nani? Labda najificha kwa mambo yangu mimi mwenyewe binafsi.
Ila waga upo ndani.
Nakuwa kwenye biashara zangu, mtangazaji, naomba unielewe. Nakuwa kwenye biashara zangu.
Okay, kwa mfano ingetokea Hasani amefika na wewe ulikuwepo nyumbani. Na ninafahamu kuwa wewe na Hasani kidogo kimwili mliwahi kushare vitu fani fani hivi. Mlishawahi kuwa wapenzi. Ungesimama upande upi labda?
Kiukweli mimi ningesimama sasa hivi upande wa mama yake. Sababu mama yake mimi amekuja kwangu na akamkuta nyumbani kwangu. Hawezi akawa mimi nika upande wake wakati mimi mama yake nimempokea yuko nyumbani kwangu. Ningekuwa upande wa mama yake.
Lakini kabla ya kujua upande wako ni upi, wewe na Hasani mmewahi kuwasiliana? Kwa sababu najua mna historia fulani hivi, mmewahi kushare vitu fulani hivi.
Yule mbona mpaka ndoa nilifunga naye.
Kwa hiyo mnawasiliana lakini mpaka leo?
Sina mawasiliano naye. Amerudi kwa mke wake na mimi naishi maisha yangu.
Alishaachana na mke wake.
Wameachana, sina hiyo habari. Na sijui kinachoendelea kuhusu maisha yake. Mimi nimeendelea na maisha yangu. Nilipata bwana mwingine, basi maisha yanaendelea.
Akosa hizo una enjoy tu maisha yako.
Na enjoy maisha yangu.
Umesema kwamba endapo ugomvi ungetokea na wewe endapo ungekuwepo, ulikuwa unakaa upande wa mama Hasani. Sasa mngemsaidiaje Hasani juu ya hilo tatizo lake? Mngemshauri nini labda? Kwa sababu yeye kilio chake ni mtoto. Mtoto haonekani nyumbani na hatujui kama kweli ametoa kafara au vipi.
Yeye angemsikiliza mamake anachomwambia. Anachomwambia mama yake angemsikiliza, wakakaa chini, wajua analitatuaje. Na mama yake mimi ameshanieleza kwamba yeye hahusiki na chochote. Ushanielewa? Hahusiki na chochote. Kwa hiyo Hasani hataki kumuelewa mama yake. Angekaa na mama yake tukakata na mimi tukalitatua hilo tatizo, lakini yeye anaanza kupaniki, anabwata. Kitamsaidia nini?
Zaidi hivyo atapoteza. Na mambo ya watu wanapozidi kuyasikia na kila mtu anasikia ndio atakuwa anapoteza kabisa kumpata mwanae.
Okay, wewe unavyohisi mtoto yupo wapi saizi?
Mimi sijui kinachoendelea kuhusu mtoto.
Mama Hasani rafiki yako?
Shoga yangu kindakindaki.
Kwa nini mpaka saizi hujui mtoto alipo? Na
Mimi amekuja kuniomba msamaha lakini sikujua kinachoendelea katika maisha yao. Mtoto sijui kampeleka wapi sijui. Yeye kaja kuniambia.
kwa historia yote ya Mama Hasani huijui mpaka saizi, kinachoendelea huko na nini?
Mimi ninachojua sasa hivi kaja kaniomba msamaha, nataka kuwa mtakatifu kama mimi. Ndiyo.
Na wewe unavyohisi na jinsi unavyomfahamu Mama Hasani, unaweza ukahisi kwamba mtoto amempeleka wapi? Yaani tufanye tuishi by assuming kwamba tuna assume kwamba mimi ninavyomfahamu Mama Hasani nahisi anaweza kuwa amemfanyia hivi na hivi na hivi mtoto. Wewe unahisi atakuwa amempeleka wapi mtoto?
Kuna kipindi alimchukua mtoto sijui alimezwa sijui na joka sijui na nini. Labda huenda lilitokea tena hilo swala. Na ndo anatapatapa kwa sasa, ndio maana paka kuja kwangu kutaka msaada. Labda yuko katika mipango ya harakati za kutaka kumtafuta mjukuu wake. Lakini Hasani hakupaswa kuja kumfanyia fujo mama yake, ni vitu vya kukaa chini na vya kuviongea.
Na kwa jinsi unavyomuona Mama Hasani, kuna mabadiliko yote ambayo umeyaona toka umekaa naye mpaka leo?
Hakuna mabadiliko mengi tu nayaona. Afya yake, maana alikuja kwangu mimi anaumwa umwa.
Kwa umemtibu.
Ana afya yake sasa hivi inaanza kukaa vizuri na mipango mingine inaanza kukaa sawa.
Lakini ilikuwa inasemekana kuwa Mama Hasani ni mtu mwenye tamaa sana, na ndio maana hata mambo ya kafara na nini yalikuwa yanamsumbua sana. Vipi kwa jinsi unavyomuona sasa hivi? Bado hiyo tamaa nayo?
Mama Hasani, tamaa ya pesa tena. Sijui mtu unapompokea kama alikutendea ubaya ataficha kwanza mpaka baadaye ndo anaweza. Mimi nimempokea lakini sijui dhumuni lake kwangu mimi ni nini. Ana kitu anakitaka.
Kwa hiyo bado unamchunguza.
Bado katika machunguzi ninaye.
Okay, kwa huu ugomvi, kwa huu mgogoro wa Hasani na mama yake, tunataka kujua wewe kama mzazi, usisimame upande wa rafiki wa mama Hasani. Ukisimama kama mzazi mwenye uchungu, uliyezaa, ulienda leba na ukazaa kwa uchungu, wewe unauongeleaje huu mgogoro? Hasani ana haki ya kudai mtoto wake?
Ana haki ndiyo, kwa sababu hajui mwanae yuko wapi. Haki hiyo anayo. Na yeye mimi rafiki yangu anapaswa apewe muda ili amtafute mtoto alipo. Yeye mwenyewe pia hajui mtoto yuko wapi.
Okay, sawa. Sisi tunaomba nao tusaidie kuchunguza tujue mtoto alipo.
Mimi nitamchunguza na nitajua mtoto alipo. Nitatoa tu taarifa, nitamwambia Hasani kama mtoto wako yuko sehemu fulani, unatakiwa ufuate njia hizi, njia hizi ili ufanikishe kumpata mtoto wako.
Okay, poa mama wa Hadija, asante kwa muda wako.
Haya, karibuni.